Assalamu alaikum. Karibu sana Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Daktari Abubakar Zubeir, karibu sana. Na kukaribisha pia na wastahiki ambao umeambatana nao. Ninakukaribisha Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana Mkuu wa Wilaya na mashehe wote na wageni ambao mmealikwa mahali hapa kuja kushuhudia uwekaji wa jiwe la msingi la msikiti huu. Nitaenda kuelezea kwa ufupi huduma na vitu ambavyo vitapatikana baada ya msikiti wetu kukamilika. Mimi wakati nafika hapa, Mufti nilikuwa ninaitwa Emmanuel, lakini shehe wa wilaya ya Kyerwa kanibadilisha jina na sasa ananiita Sheikh Amani, na mimi nimelipokea hilo. Kwa hiyo nashukuru sana. Sisi kampuni yetu ya ujenzi inaitwa Aseti Yangu, ndio ambayo tumepewa kandarasi hii ya kujenga msikiti huu. Ninakushukuru sana kaka yangu Mheshimiwa Abdul Majid Nsekela kwa kutuamini, lakini kwa kutupa nafasi hii adhimu kabisa ya kujenga msikiti huu. Kama ambavyo walitangulia kusema mashehe ya mahali hapa, unapojenga msikiti umemjengea Mungu, lakini unakuwa umefanya jambo kubwa sana na umejiwekea nafasi kubwa mbele za Mwenyezi Mungu. Na sisi tuliopata nafasi hiyo tunapokea baraka hizo kupitia Abdul Majid Nsekela ambaye ameweza kuanzisha jambo hili. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, msikiti huu una ukubwa ambao unaweza kuwa na waumini kwa pamoja 1500. Mheshimiwa Mufti, msikiti huu una nafasi ya kuswali wanaume na wanawake. Wanaume kwa wakati mmoja wanaweza kuhudhuria 1300 na wanawake samahani 1200 na wanawake 300 kwa wakati mmoja. Lakini Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, pamoja na kwamba una uwezo wa kuchukua watu 1500, lakini bado pia kuna nafasi ya kuweza kuchukua waumini wengi zaidi kutokana na nafasi ambayo itapatikana ya wazi katika mazingira ambayo yanazunguka msikiti huu. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, msikiti huu una huduma zifuatazo. Mbele ya msikiti huu patakuwa na maduka matatu. Maduka hayo ni maduka ya kisasa kabisa kutokana na ukubwa na nafasi ambayo yako nayo. Lakini kwenye msikiti huu kutakuwa na ofisi ya imam wa msikiti, lakini takuwepo ofisi nyingine ambayo ni mahali pa kupokelea wageni watakaokuwa wanafika katika msikiti huu. Sambamba na hilo, Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, ndani ya msikiti huu kuna eneo ambalo limetengwa kwa ajili ya kuweka jokofu kwa maana ya mochwari na sehemu ya kuandalia maiti pia inapatikana kwenye eneo hili la msikiti wetu. Lakini pia ndani ya msikiti huu kuna huduma ya vyoo vya wanawake na wanaume, lakini pia Sehemu ya kuchukulia uzu wanaume na wanawake inapatikana. Muundo wa msikiti huu, Mheshimiwa Mufti, ni wa ghorofa. Kwa hiyo kuna waumini watakuwa wanaswali huku chini kwenye ground floor, lakini kama ikitokea wamejaa pia wataenda ghorofa ya kwanza. Na ndio maana tunaona kuna uwezekano wa kuweza kuchukua waumini wengi kwa wakati mmoja. Mheshimiwa Mufti, sambamba na ukubwa ambao unapatikana kwenye msikiti huu, alitangulia kusema Mheshimiwa Abdulmajid Nsekela mahali hapa ya kwamba pamoja na kwamba tuna msikiti huu lakini kuna madrasa. Katika ile madrasa pia kutakuwa na madarasa 12, lakini moja ya madarasa kutakuwa na maabara maalum ya kompyuta kwa ajili ya watoto kujifunza sayansi na teknolojia wakiwa wadogo, huku wakiwa wanapata elimu ya dini, lakini pia elimu nyingine wataendelea kuipata kwa namna ambavyo ni ya kisasa kabisa. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania, kwenye msikiti huu pia kuna nyumba za wafanyakazi watakao kuwepo mahali hapa. Imamu wa msikiti atapata nyumba hapa, mwalimu mkuu wa shule atapata nyumba hapa, lakini na viongozi wengine, ikiwa hasa wale ambao wanaendesha majukumu makubwa ya msikiti watapata makazi mahali hapa. Kwa hiyo nyuma ya msikiti huu kuna nyumba utaziona ziko mbili, lakini zile nyumba kwa pamoja zimeungana, ni semi detached. Kwa hiyo kila nyumba inakuwa na 2 in 1, 2 in 1. Kwa hiyo tuna unity 4 pale nyuma kwa ajili ya makazi. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu, utayaona na utaona vizuri wakati tutapata nafasi ya kwenda kutembea na kuliona eneo zima. Msikiti huu, Mheshimiwa Mufti, una ukubwa wa kipekee kama ambavyo wengine walitangulia kueleza, na nitakueleza zaidi pale tutakapopata nafasi ya kutembeza. Baada ya kusema hayo, karibishe Mheshimiwa Abdulmajid Nsekela kuendelea. Asante.
Asante sana Mheshimiwa Mufti, kama alivyoeleza na mchoraji wa msikiti huu ni Alhaji Habibu Nuru, nadhani wengi mnamfahamu, na nilikuwa nimuombe shehe wetu wa mkoa, sio vibaya tu akaamua kwamba ndio msikiti wa mkoa, sio vibaya tu. Shughuli zetu za kimkoa zikija Nyakatuntu hakutakuwa na shida inshallah. Kwa hiyo kwenye ratiba zako za kimkoa Mufti ameshakuwa mwenyeji, kwa hiyo hata sitakuja huku, lakini kwa niaba Alhaji Habibu Nuru alisaidiwa sana Alhaji George Ali ambaye leo yupo hapa, na ningeomba wamtambue, ametoka safari ndefu mzee wetu na timu yake. Alhaji Ali, kama ukiweza kusimama, sijui kama una neno la Habibu Nuru, kama huna basi hawa ndio walikuwa wachoraji wa msikiti huu kushirikiana na shehe wetu Habibu Nuru. Kwa kumalizia tu, tunaenda kukagua msikiti, tawekea jiwe la msingi, lakini injinia alituambia kwamba ikiwezekana Idi Fitri ya mwakani, alituambia tunaweza kuswali hapa. Kwa hiyo sisi maombi yetu, watakaoguswa tunakaribisha sana. Nguvu zetu ndio nguvu zetu. Kwa haya machache nishukuru sana Kamati inayosimamia msikiti huu, na nikushukuru kwa mara nyingine Mheshimiwa Mufti kwa kukubali na kuridhia kuja kutuwekea jiwe la msingi la msikiti huu. Wa assalamu alaikum. Asante sana.
Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.